Naam, mtazamaji wa Bongo Super Media, mashambulizi kutoka nchini Irani kuelekea nchini Israeli bado yanaendelea kwa ukubwa ule ule na kwa uzito ule ule. Mtazamaji, nimekutana na video clip hii katika mtandao wa kijamii. Hawa ni wanajeshi wa Irani wakirusha kombora kuelekea nchini Israeli, na nimefuatilia taarifa zinaeleza kwamba hii ni moja ya kambi ambayo iko milimani, haieleweki ni kambi ya ngapi kati ya zile kambi 31 za Irani ambazo kila kambi inashambulia kwa mtindo wake bila kuingiliwa na kambi nyingine. Kwa maana yake, mtazamaji wa Bongo Super Media, tumegundua kwamba nchi ya Irani ina kambi 31 za kulipua mabomu ama za kurusha mabomu. Sasa hii ni miongoni mwa kambi katika zile 31. Haijulikana ni kambi ya kwanza, ya pili au ya 30 au ya 20, lakini ni kambi mojawapo ambayo ipo katika kilima. Hapo wanarusha kombora hatari kweli kweli, mzinga wa haja ukielekea nchini Israeli. Na kiongozi wa nchi ya Iran Mojtaba Khamenei yeye katoa oda ya kwamba waendelee kushambulia tu, hakuna kupoa. Kwa maana yake wanajeshi wa Iran waendelee kushambulia Israeli, hakuna kupoa wala kuboa. Ndio maana unaona wanajeshi hao wanaruka kwa kufurahi kweli kweli, kombora likitoka hapa likielekea nchini Israel. Angalia huu mzinga mtazamaji, bonge la mzinga kweli kweli. Hilo ni kombora zito, na kambi ziko 31 zote zinafanya malipuzi katika nchi ya Israeli. Hapa nimegundua kitu kimoja. Kuna siku Iran ilipiga zaidi ya nchi 9 ndani ya usiku mmoja. Hapa nimegundua kwamba kutokana na kambi zao 31 zinajipa tu majukumu. Na tandika Qatar, kambi fulani zipige katika eneo la Saudi Arabia, kambi fulani zipige Iraq, kambi fulani tunaendelea kuipiga Israeli. Pengine ndio kitu ambacho nakifanya, ndio maana wanapiga sana nchi ambazo zinashirikiana na Marekani pamoja na Israeli. Siri imefichuka. Kambi 31 ni nyingi sana na kila kambi inashambulia. Du, hatari kweli kweli.